Yuko Bwana atustawishaye, yuko Bwana atupaye afya. Unajua kuna watu katika dunia wanadhani vinono ndio vinavyonenepesha. Wako watu wana vinono wanaendelea kuisha. Neema ya Mungu ndio inayotutunza, neema ya Mungu ndio inayotupigania, neema ya Mungu ndio inayosimama na watu wake. Wewe hujawahi kuona ofisini kuna watu wako chini kabisa, cheo chao cha chini kabisa, lakini mabosi wanawakopa wa chini. Kwa nini mabosi wanaishiwa, wa chini hawaishiwi? Kwa sababu wanaye Bwana mwenye neema anayewatunza, anayewaneemesha. Vinavyotunza sio vinono, anayetunza ni Bwana wa majeshi. Unaweza kula tembele na kitambi kikatoka. Yuko Bwana anayesimama na watu wake, yuko Bwana anayetembea na watu wake. Wewe hujakuta kuna siku umeamka huna hata senti 5, halafu mtu anakufuata anakukopa milioni 1. Wewe hushangai, wala usimuone, wala usimchukie, wala usimuone kana kwamba hana akili. No, wewe huoni milioni 1, lakini adui zako wanaokuzunguka wakikuangalia wanaona mabilioni yamekuzunguka. Ndiyo maana wanafunga safari na kukuomba milioni 1. Nataka nikwambie, sio vinono, bali ni kwa neno la Bwana tunaishi, ni kwa nguvu ya Bwana tunasimama. Meshak, Shadrach na Abednego wakasema tutakunywa maji, tutakula na mtama. Yule ndugu alipewa lile zoezi akasema, hapana, nikifanya hivyo ninyi mtakuwa dhaifu, na mkiwa dhaifu mfalme hatoniacha, mfalme ataniua. Kwa hiyo basi naomba mule. Tukamwambia, sikiliza, tupe siku 10 tulishe maji pamoja na mtama, halafu zikifika siku 10 njoo tulinganishe na waliokula vinono. Ukiona tuko dhaifu sawa, lakini kama tuna nguvu tuache tuendelee na mtama na maji. Usinungunike kwa sababu ya mtama na maji. Muangalie Bwana akutunzaye, muangalie Bwana asimamaye na wewe, muangalie Bwana anayekupigania. Yuko Bwana anayekupigania. Wakamwambia hapana, sisi hatuhitaji. Ilipofika siku ya 10, walipokuja kuangaliwa wakakutwa wazi Meshak, Shadrach na Abednego pamoja na Daniel afya zao zimeshamiri maradufu kuliko waliokula vinono.
Poa, niambie. Niko Ukonga Rashidi Maulidi, Rashidi Maulidi Usunga.
Unajua kuna watu wanaishi mjini wana kazi, halafu kuna watu wanaishi mjini hawana kazi. Halafu kama ingekuwa kuna kipimo cha kupima stress, msongo wa mawazo, ukienda kuwapima wenye kazi wana stress zaidi kulikoni ambao hawana kazi.
Ndio jina langu. Yaani mimi ndio mmiliki wa hiyo kampuni.
Sijui umenielewa? Tena wakati mwingine ambao hawana kazi wako smart zaidi kulikoni wenye kazi, yaani wana amani zaidi.
David James.
Kwa nini?
Yaani hilo jina ndio la mmiliki wa kampuni.
Amani haiko katika kazi, iko katika Bwana atutunzaye, iko katika Bwana anayetuweka, iko katika Bwana anayesimama na sisi.
Yaani David James Majukano ndio mmiliki wa hiyo kampuni.
Wakala mtama na maji, wakiendelea kula mtama na maji, maandiko yanasema wakiendelea katika mazingira yale, mfalme Nebukadneza akafika mahali akaota ndoto.
Ya kampuni ya Smart Vision. Mimi ndio mwenyewe mmiliki wa kampuni. Haya. Nini?
Alipoota ndoto, wachawi wote wa Kikaldayo, wale walikuwa ni wachawi na wanajimu wa hali ya juu waliotegemewa, waliowekwa kwa ajili ya kutafsiri ndoto za mfalme, wote wakashindwa kutafsiri ndoto zile.
2000? EFD ndo bado hatuna. Naijua, lakini sisi hapa tunafanya hivi.
Waliposhindwa kutafsiri zile ndoto, dakika ya mwisho kabisa ikatolewa kauli na mfalme kwamba kwa sababu ninyi mumeingizwa na kuishi katika baraza ya mfalme muda wote, na leo mmeshindwa kutimiza wajibu wenu, basi mkishindwa kutafsiri ndoto hii, kesho nyote mnauawa, nyote mnauawa.
Ngoja nakupigia, ngoja nimalize kupita nitakupigia. Haya, haya.
Kauli ya kufa kwao ikatangazwa na mfalme Nebukadneza. Ilipotangazwa kauli ile, hakukuwa na wengine waliokuwa na uwezo wa kutafsiri isipokuwa Meshak, Shadrach na Abednego. Wakafika kwa mfalme wakampa tafsiri ya kila jambo. Nataka nikwambie, usione kama ni kawaida. Hawa Wakaldayo siku zote waliweza kutafsiri, siku zote waliweza kutoa tafsiri za ndoto, siku zote waliweza kusema mambo mbalimbali. Lakini kwa nini sahihi hawakuweza? Hawakuweza kwa sababu wana wa agano wameingia, miungu mengine yote lazima inyamaze kimya. Wana wa agano wameingia, lazima miungu yote inyamaze kimya. Hakukuwa na mnajimu, hakukuwa na nani. Nakumbuka miaka fulani ya nyuma nilikuja kanisani kwenye mkesha mahali hapa. Halafu wiki ile, sitomtaja kwa jina ni nani, lakini mtu mmoja mtabiri sana maarufu Afrika Mashariki na Kati akatoa utabiri, baadhi yenu mtakuwa mnakumbuka. Akasema kwamba Ndani ya mwaka huu, siku chache zinazokuja, mtu mmoja maarufu atakufa ghafla. Halafu magazeti yakaandika na watu wengi wakawa wana hofu, huyo mtu maarufu atakufa ghafla ni nani? Na mwenyewe aliyetoa unabii yuko comfortable kabisa kwamba kuna mtu mmoja maarufu atakufa. Nikasema hapo kwenye ibada, nikasema kama Mungu aishivyo, hiyo roho iliyosema itarudi huko huko. Haikumaliza miezi 6 aliyetabiri akafa. Sasa wanaokumbuka watamjua ni nani. Ukinifuata kwa muda wako nitakutajia. Bwana Yesu asifiwe. Haikuvuka. Alitoa unabii akijua anawatabiria mwingine ukarudi kwake. Haijalishi Wakaldayo wametabiri nini katika maisha yako, tunarudisha unabii kwao wa maangamizi. Tunarudisha unabii wa maangamizi kwao, iwe katika kazi zao, iwe kwenye biashara, iwe katika ndoa, iwe kwenye familia, katika jina la Yesu tunarudisha unabii wa Wakaldayo katika enzi yake. Wakanyamaza kimya manabii wote wa Ukaldayo. Na unajua wakati mwingine Mungu anaweza akanyamazisha miungu mingine yote kimya kwa makusudi kamili, ili alitukuze jina lake katikati ya miungu mingine, ili jina lake liweze kuhimiliwa.